Jina langu ni Mheshimiwa Phillip Nzangi, MCA Makima Ward ambayo iko hapa Mbeere South Sub County. Nimeitwa hapa kwa ofisi ya DCIO kwa sababu ya tukio ambalo lilifanyika katika Makima, katika ward ya Makima on the 13th of May this year, ambapo wale maafisa wa TARDA na maafisi wa polisi wakiongozwa na DCC Mbeere South, Bwana Chazi here, walienda kule Makima, area ya Mbondoni, kuweka beacons za shamba ya TARDA, ambapo nimearifiwa kwamba mimi nimeshtakiwa ama nimeonekana kwamba mimi nili incite watu wakuje wakatae mambo ya beacons, hata wapige ati maafisa wa polisi, na hivyo basi wanasema wamearifiwa kwamba mimi ndio nilifanya hiyo incitement. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba ni kama kweli watu wengine wa serikali wanajiingiza kwa siasa. Kwa sababu ni kweli nilikimbia, niliambiwa kuna shida pale nikiwa ninaenda kazi Embu, nikarudi. Kurudi nikapata ni kweli kulikuwa na makutano ya watu, walikuwa na mambo hapa na pale, na nikakimbia nikaenda kwa ofisi ya TARDA. Shamba lao hapo ndio nilipata magari mengi sana ya serikali. Na yule afisa alikuwa pale, Bwana Nyaga, alikataa kuongea na mimi. Kama kweli serikali iko serious kusaidia hawa watu na kufanya hii kazi kwa njia ambayo inafaa, waende wahusishe community na waache kuingizwa kwa michezo ya pata potea, kwa sababu hii ni siasa sasa imeingia. Hawa watu walipokuja wakafanya yale maneno, walienda Mwea Ward, wakachukua MCA wa Mwea Ward, wakaenda naye kwa ground, wakaenda kuongea na watu, kuwaeleza ya kwamba wanakuja kufanya hii na ile. Lakini hapo mbeleni kule Makima hawakufanya hayo. Sasa hapo kunaingia swali, kwani kuna siasa iko katikati hapa? Kwa nini area moja hawataki kuongea na watu, wanakuja kuprovoke watu, alafu wanachukua wakileta vita kati yao na community, wanabeba huo mzigo, wanajaribu kuwekelea mtu mwingine.
Hizi shida zote mnaona zilikuwa Makima wakati inasemekana magari ya polisi ilipigwa na raia. I only wish TARDA wangechukua nafasi kufanya vile katiba inatuambia. The first thing wangefanya ni kuita watu public participation na wawaambie tutafanya hivi, tutafanya beaconing and the procedure that will be followed. Lakini unatarajia nini wakati unapofika kwa watu unaanza kuweka beacons? Hawajui kama wanawekewa beacons saa hii wafukuzwe jioni, na kuna watu wengine wanaita huko nyumbani, hawajui hizo beacons zimekuja kufanywa ndio kufanyike nini. I'm not supporting the violence that was there, but at least TARDA wangekalisha watu wawaeleze tutafanya hivi na hivi.
Leo nimekuja hapa kusindikisha Mheshimiwa Nzangi sababu yeye ni rafiki yangu na singeweza kulala nyumbani akiwa na shinda. TRDA walifail their kazi, maana wangekutana na watu wa Ndunguni, wakutana na watu pande ya Mwea, wawaelezee wanafanya nini. Na ndiposa waliposhindwa na kazi, wanajaribu kutumia serikali, watu wa serikali vibaya, wanaanza kusema wamekuwa arrest. Ni nani? Na wakuambia watu. My appeal kwa hawa watu, tunataka tuambiwe the following things. Ndio beacon imewekwa, na sisi kama watu wa Makima na Mwea hatuna shinda na beacon, lakini tuna shinda moja, maana tunaambiwa ndamu zitatengenezwa, barabara zitatengenezwa. Hawa watu wanakaanga hapo, wakiondoka, who will be the benefiter? Ni nani atakuwa investor hapo? Maana kunaonekana sio TRDA inafukuza watu, kuna mtu hapo, na lazima hiyo mtu atoke atuambie ni nani anataka kuwa akilima pale.
Mimi ni mkaaji wa Makima Ward upande wa Ndunguni, the affected area. Sasa sisi tulikuwa na shida wakati watu wa TARDA walikuja kwa ground, wakafika kwetu, wakaanza kuweka beacons na sisi hatukuwa tumeelezewa. Mimi nimezaliwa huko, ni saa hii huu ni mwaka wangu wa 40 tangu nizaliwe, na mimi ninajua huko ndio nyumbani. Watu wengine wakakuja wakaanza kuweka beacons, kumaanisha wanaweka mipaka yao. Sisi hatujui kama shamba ni ya TARDA.
Sisi tunajua shamba ni yetu, juu tumeishi huko, tumezaliwa huko na tumekuwa tukiwa huko. Wangekuja kitambo tukiwa watoto watuondoe, huu wakati hata tungeelewa. Lakini saa hii wanakuja tukiwa watu wazima, tuko na familia zetu, tuko na watoto wetu na tumelelea huko, wanasomea huko. Sasa tukifukuzwa tunaambiwa tuende wapi? Kama ni kufukuzwa, kama ni kuweka mpaka, wangekuja kwanza kwetu tuongee nao, watuelezee wanaweka mipaka na wanaweka mipaka kwa njia gani, ndio tuelewane. At least tu, hii vita ingekuwa. Lakini sasa wakati walikuja, wakakuja wakati sisi hata hatujui. Wengine tulikuwa tunaitwa kutoka kwa mashamba. Ni lazima tungekuja tujue ni nini inaendelea, na sasa hapo ndio mvurutano iliingililia.
Wanataka kuturudisha miaka ya 1970s, kushika watu wa press ndio wasiambie watu vile kunaendelea. That was total wrong and it should be condemned in all terms possible. Watu wa press in Kenya, we have the freedom of the press people, wacover what is happening, waonyeshe watu. In fact, sijui mlishikiwa nini na sijui I was asking mliandikisha nini, nikaambiwa hakuna mashtaka mlishtakiwa nayo.
Then it means, I'm not even sure, kuna uwezekano hao watu wa media ambao walishikwa, kuna uwezekano pia walilazimishwa wakafuta some other things that happened. Then it means lazima kuwe kuna nasty things that were happening ambapo hazikuwa zinatakikana kuonekana. Na hii ndio sababu sasa mimi nimekuwa ndio mzigo wa kubebwa, nikuwe sacrificial lamb, nitafutiwe vile hii so that people cover their names and the dirty work they might have been doing on the ground. And I'll say this, let the media be respected. Let everybody be respected kwa ofisi yake ya kazi, na kila mtu akifanya kazi yake vile inapaswa, hii migogoro haitaonekana tena. So it is political witch hunt, like Mheshimiwa called it. It is something that I would say has a bearing, has a political bearing, because ukiona kuna mambo yanafichwa inamaanisha kuna vitu ambavyo havifuati sheria ambazo zilikuwa zinafanywa hapo. Mwejojo.